Kuwa baadhi ya maafisa wa serikali wamekuwa wakifanya kazi ambazo hawajahitimu kufanya na kuwa wamekuwa wakipokea mishahara isiyo yao ni jambo lililojitokeza kwenye ripoti ya Tume ya Kupambana na Ufisadi. Katika kisa kimoja, maafisa wa kaunti ya Migori na maafisa wa jeshi humu nchini wakitumia vyeti sawa vya mitihani ya KCPE na KCSE. Maafisa wawili wamepatikana kwenye kisa kama hicho ambapo mmoja wa washukiwa hao alitumia vyeti hivyo akitafuta kazi katika idara ya polisi. Jamaa huyo aliwasilisha stakabadhi za afisa mwingine wa jeshi. Mkurugenzi wa mashtaka akipendekeza afisa huyo achukuliwe hatua za kinidhamu na idara ya polisi na afunguliwe mashtaka ya kujidai kuwa mtu mwingine. Hapa jijini Nairobi, afisa mmoja wa Wizara ya Kilimo naye akighushi stakabadhi na vyeti vya masomo vya mtu mwingine na kuajiriwa kazi tangu mwaka 1989. Mkurugenzi wa mashtaka Noordin Haji akipendekeza achukuliwe hatua za kisheria. Katika kaunti ya Kisii, msimamizi wa wadi ya Masige Mashariki akitumia stakabadhi ghushi kuajiriwa na serikali ya kaunti. Jamaa huyo amelipwa kitita cha shilingi 3,162,452 ambazo tume ya kupambana na ufisadi inataka alipe kando na kufunguliwa mashtaka. Na katika kisa kingine huko Meru, bodi ya utumishi wa umma ikituhumiwa kwa kuwaajiri kazi watu watatu ambao hawana ujuzi wa kufanya kazi hizo na pia bila kufuata mipangilio inayohitajika. Maafisa hao watatu hawapatikani kwenye orodha ya wafanyikazi wa umma katika kaunti hiyo ilhali wanalipwa mishahara na wako kazini. Mkurugenzi wa mashtaka akipendekeza kuwa afisa mkuu wa afya katika kaunti hiyo achukuliwe hatua za kisheria na kushtakiwa kwa kutumia vibaya mamlaka yake. Visa hivi vikitilia shaka kuhusu idadi ya maafisa kama hao ambao wanalipwa kwa kutumia pesa za umma ilhali hawana ujuzi wa kazi walizoajiriwa kufanya. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.